Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Naomba nichanganue habari ambayo imefika katika meza yetu ya habari baada ya serikali ya Rais William Ruto kutumiwa ujumbe wa kutingisha taifa letu la Kenya. Kuna kanda naomba kuiweka hewani tuisikize, kwa sababu hiyo ndio inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia kwa kanda hii. Na ninaomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijafika kwa studio zetu penye tunafanyia recordings. Naomba msamaha kwa sababu nimeileta kwa njia ya audio, lakini haimaanishi hatuendelei kuwafahamisha yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya. Baada ya waziri wa Rais William Ruto katika Wizara ya Usalama wa Ndani Kipchumba Murkomen kusema ya kwamba wakati Rigathi Gachagua atakapotua katika uwanja wa JKIA kutoka taifa lile la Marekani, lazima liwe liwalo, ataandikisha ripoti kuhusiana na utovu wa usalama na vile anaelewa. Sasa kuna ujumbe ambao umeweza kuachiliwa na Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani. Naomba tusikize vile Rigathi Gachagua amezungumza na vile amenguruma, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ili kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe. Tumsikize Rigathi Gachagua vile amezungumzia jambo hilo.
I was arrested many times before the new administration. I never changed my stand. In fact, it hardened my resolve. All those things they are doing, they are just hardening the resolve of our supporters. Think by him threatening that he can arrest me can make me not express what I need to. So I'll continue with what I'm doing. And if they want to arrest me, I am a Kenyan. The courts are there. They'll take me to court. I'll go there, and if they have any charges against me, they will prefer them. But I want to confirm that I don't buy fear. I cannot be intimidated by anybody, and that is me. And that Murkomen knows me. He knows what my stand is. I am not a leader who buys fear. And as I have explained, I think Murkomen is lost. I am not the one who have launched investigations against William Ruto. It's the American Senate. Those issues were raised by the Americans, not myself. So I have nothing useful I can tell him. But if the Americans want me to assist in the investigations, I would, because that's where the investigation is. Kipchumba Murkomen has been telling us that the National Police Service is independent and they do not take instructions from anybody, including himself. How then can he purport to give instructions to the National Police Service at the same time say that the National Police Service is independent? When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, the hour, and the flight number.
Yes. Thank you very much.
So that whoever is interested, yeah, in arresting me can go ahead and do it. And let me tell you,
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Ameweza kusema ya kwamba hakuna vile yeyote atamuuzia uoga, hawezi kununua uoga liwe liwalo, na amesema ya kwamba hakuna yule ambaye anamtisha baada ya Kipchumba Murkomen kutoa agizo kwamba akifika katika taifa letu la Kenya lazima ataandikisha ripoti kuhusiana na kile ambacho anakielewa katika sekta ya utovu wa usalama. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Rigathi Gachagua's sentiments. Number one, Gachagua understands the current administration well. Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Rigathi Gachagua alikuwa miongoni mwa wale ambao waliunda serikali ambayo ipo mamlakani. Na kwa sababu anaelewa Rais William Ruto, anamuelewa Waziri Kipchumba Murkomen, ndio maana anasema hawezi kuuziwa uoga, na kwa sababu hii sio mara ya kwanza tangazo ama kuambiwa ya kwamba Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni. Kuna wakati hata wabunge walikuwa wanajadiliana katika bunge la kitaifa, Wakasema ya kwamba Rigathi Gachagua anastahili kutiwa mbaroni, lakini vile hajawahi tiwa mbaroni, ndio maana Rigathi Gachagua ako na confidence ya kutosha kwamba hawezi tiwa mbaroni. Ndio maana anaendelea kurusha vijembe na kusema ya kwamba yeye hakuna yule ambaye atamtisha kwa kumtia mbaroni, kwa sababu anaelewa sheria na ako na mawakili ambao wanaendelea ama wataenda kumtetea katika mahakama ile ambayo atapelekwa kushitakiwa ikiwa kwamba amefanya makosa. Huenda na yeye mwenyewe ameona hajafanya kosa lolote. Ndio maana Rigathi Gachagua anasema hivyo, yeye yuko tayari, hakuna yule ambaye atamtisha, hakuna yule ambaye atamuuzia uoga, kwa sababu yeye kulingana na yeye hajafanya makosa. Ikumbuke kwamba wakati Rigathi Gachagua ako kwa ziara yake rasmi katika taifa lile la Marekani, alikuwa ametoa matamshi na madai kwamba rais wa sasa, hayo ni madai yake kulingana na yeye, alikuwa anasema ya kwamba Rais William Ruto amekuwa akihusika na kupatana na Al-Shabaab katika eneo lile la Mandera. Jambo hili ndio limeweza kutetemesha taifa letu la Kenya, kwa sababu hatujui, sisi ni kusikia yale ambayo wanaendelea kuyazungumza, lakini hakuna vile tunaweza kuthibitisha, ila tu wakati Rigathi Gachagua atarudi katika taifa la Kenya, ikiwa atatiwa mbaroni, ikiwa atafikishwa katika mahakama, ndio tutakuwa tunajua ukweli halisi wa mambo, na baada ya uchunguzi kufanywa na kukamilika rasmi. Namba 2, Gachagua ako na mawakili ambao wanamtetea katika mahakama. Ikumbuke kwamba kuna wakati Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alisema ya kwamba mawakili wa Mlima Kenya jiunge pamoja kwa vikundi, kwa sababu tumeona vile kunaenda mambo sio mazuri haswa katika serikali ya sasa. Baada ya Rigathi Gachagua kusema hivyo, sasa akona confidence kwamba mawakili wapo wa kutosha ambao wanaenda kumtetea haswa akitiwa mbaroni. Ndio maana hakuna vile anaweza kuwa anaogopa kwa yale ambayo yanaendelea kutolewa na serikali ya sasa. Lakini vile tunajua hakuna yule ambaye yuko juu zaidi ya sheria za Kenya, hakuna yule ambaye yuko juu zaidi ya katiba iliyopitishwa na Kenya mwaka 2010. Lakini lisemwalo lipo kama halipo laja, kwa sababu tangazo hili limekuwa likitolewa kwamba Rigathi Gachagua atashitakiwa, Rigathi Gachagua atakamatwa. Tutasubiri tuone ikiwa hayo yote yanaenda kutimia. Na Rigathi Gachagua ameweza kutangaza hadharani na kusema ya kwamba atarudi katika taifa la Kenya mwezi huu wa 8. Kabla ya kukamilika kwa mwezi wa 8 atakuwa amefika katika taifa la Kenya. Rigathi Gachagua ni kiongozi yule ambaye anaongoza mrengo wa upinzani kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao mwaka 2027 wameweza kunyakua ushindi katika uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2027. Lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, na tuko katika platform yetu, tutakuwa tunazidi kuwafahamisha kila wakati. Lakini kwa leo naomba msamaha kwa sababu sijafika kwa studio zetu ili niweke kanda kwa njia ya picha, lakini ilibidi tu nilete kwa njia ya audio. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na karibu kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja mabili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, nasema asante, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye ikiwa nimefika kwa studio. Kwaheri.